Jengine akasema Allah, wasabirina, watu wanaotaka wasifiwe kwenye wema wanatakiwa wawe sabirin, wawe ni wenye uvumilivu. Fil ba'sai wadharai, wawe na uvumilivu katika maafa ya mwili, na wawe na uvumilivu katika vipindi ambavyo amani inatoweka. Nasema maafa ya mwili, labda maradhi na mambo mengine. Na kuambiwa uwe na subira kwa kuvumilia maradhi haina maana kwamba ukipigwa na malaria useme Allah Mola wangu kanipa maradhi na yeye ndo ataniponya, sili dawa, sendi hospitali, sitafuti daktari wala nini. Huo si ucha Mungu. Likija afa miongoni mwa maafa kwako wewe inakuwa mtihani. Allah anakuangalia hatua gani utachukua kukabiliana na huo mtihani. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, tadawau ya ibadallah, mukiumwa jitibuni enyi waja wa Allah, tafuteni dawa za maradhi yenu. Liannahu, kwa sababu ma anzala Allahu daan illa walahu dawaun, Allah hajaleta maradhi yoyote duniani ila na dawa yake ipo. Kwa hiyo si ucha Mungu kuwa na maradhi, kufikwa na ndwele, alafu ukasema Allah ndo kanipa na ataniondolea akitaka, alafu ukanukuu na maneno kwenye aya za Allah ukasema Nabii Ibrahimu alisema wa idha maridtu fahuwa yashfini, mie nikiumwa Allah ndo ananiponya mwenyewe, kwa hiyo siendi hospitali, nasubiri Allah akitaka ananiondolea. Sio hikma hiyo. Lolote lile katika maafa likikufika, unapewa mtihani na unaangaliwa utachukua hatua gani. Hatua zipo za kuchukua zilizoridhiwa na sharia, ila huambiwi tu, hukutakiwa umshirikishe Allah, umtukane Allah, umshitaki Allah kwa viumbe wake kwa alichokupa. Sema Allah ndo kaniona mie tu mwaka huu, likitoka hili linakuja hili. Sasa hapo unakuwa unamshtaki Allah. Hushitaki kesi yako kwa Allah na kumuomba akuondolee au akuepesishie. Unashitaki lililokukuta alilokufikishia Allah, na wewe unaimshtakia ni dhaifu, yeye hawashi wala hazimi, lakini unachokitengeneza ni hasira tu za Allah akukasirikie. Kwa hiyo subira katika maafa ni kwamba ulikabili jambo lililokufika kwa namna ambayo Allah anaridhika na wewe. Kama ni la hospitali, nenda hospitali. Kama ni la kudhulumiwa, nenda kashitaki. Dini yetu mbona ina sharia? Na hapo Uislamu ulipokuwa umestawi ilikuwepo kabisa ofisi ya kadhi na mahakama ilikuwepo. Kwa hiyo kama ni jambo la malalamiko, mbona kesi nyingi kwenye aya za Qur'ani zimeshtakiwa, zimeripotiwa watu walokwenda kushtakiana, kudai mashamba, kudai mali za mirathi, kudai na nini. Limetokezea jambo ambalo limekugusa na ukadhulumiwa, chukua hatua, sio ukae tu uvumilie useme tutakutana chini ya mkunazi. Dini yetu ni dini ya sharia, haki yako unatakiwa uidai. Njia unazotumia ndizo zinazoweza zikakupeleka lawamani. Inawezekana ukatumia njia za kumshirikisha Allah na sio njia za kutaka msaada kwa chini ya radhi ya Allah. Kwa hiyo wasabirina, watu wema ni wale wenye subira, wavumilivu, fil ba'sai wadharrai, katika mambo ya uvunjifu wa amani na maradhi ya viwiliwili. Walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale wenye kutimiza ahadi zao wanapoahidi. Wasabirina fil ba'sai wadharrai wa hina alba'si, na wale wenye subira katika hayo mambo ya maafa ya vita, fujo, amani kutoweka au maradhi, haswa pale mtu ile shida inapomfika, ndo aanze pale kuonyesha subira yake. Pale hatua jambo maafa yamekufika, ndo uanze pale kuonyesha subira yako. Kuanzia pale usije ukachupa mipaka, usije ukatoka kwenye taratibu kama kukufuru, kushirikisha na mambo mengine. Ulaika alladhina sadaku, hawa wanaofuata wanaoishi maisha kwenye utaratibu huu wakidai hawa ni waumini kweli.
Ulaika alladhina sadaqu. Si tumeambiwa ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin, enyi waumini mcheni Allah na kuweni miongoni mwa wale watu wa kweli, kuweni pamoja na watu wa kweli. Kwa hiyo ulaika alladhina sadaqu, watu wa kweli wanapodai ni waumini ni watu wanaoishi kwa kufuata utaratibu huu. Wa ulaika humul muttaqun, na hawa ndio wacha Mungu.